Karibu kwenye podcast hii. Leo tunazungumzia kitu ambacho kila mmoja wetu amewahi kupitia, na hapa tunaenda kuzungumzia mawazo yanayokuja pale tunapoumwa. Sio lazima ugonjwa uwe mkubwa, hata homa ndogo tu inaweza kubadilisha namna tunavyoona maisha. Na sasa hebu tuchambue. Kwanza kabisa, ugonjwa huleta hofu. Unajiuliza, je, nitapona kweli? Hali inaweza kuwa mbaya zaidi. Hofu hii inachochea mawazo mengi kuhusu kazi, familia, hata mustakabali wa maisha. Jambo lingine ambalo huwa tunaliwaza tukiwa tunaumwa ni toba na mambo ya kiroho. Watu wengi wanapoumwa hujikuta wakirudi karibu na imani zao, wanaomba, wanafanya toba, wanafikiria kama kuna mambo ya kiroho wanapaswa kuyarekebisha. Ni kama ugonjwa unakuwa kengele ya kuwakumbusha umuhimu wa Mungu kwenye maisha yao. Jambo la tatu ambalo wagonjwa wengi huwa tunawaza ni tafakari ya kimaisha. Ukiwa kitandani, ghafla unapata muda wa kutafakari. Je, unaishi maisha unayoyatamani? Je, unaifuata ndoto yako? Watu wengi hutumia muda huu kufanya maamuzi mapya, kuanza upya, kubadili tabia au kupanga malengo kwa upya. Jambo jingine ambalo huwa wagonjwa wanaliwaza ni mahusiano na watu wengine. Ugonjwa hufanya utu wa ndani kuwa wazi. Wengi huona thamani ya marafiki na familia zao. Wengine huchukua hatua kurekebisha mahusiano yaliyoharibika. Upendo na msaada wa karibu huwa tiba ya kwanza ya moyo wa mtu. Msaada wa kifedha na wajibu wa kimaisha ni jambo lingine ambalo watu wengi, hasa tukiwa katika hali ya ugonjwa, huwa tunaliwaza sana. Hata kama ni mafua tu, mara nyingi mtu hufikiria kuhusu gharama, nitalipaje matibabu, au nikikaa nyumbani wiki moja familia itakuwaje? Hii huonyesha jinsi afya inavyohusiana moja kwa moja na uchumi wetu. Jambo la mwisho kwa siku ya leo, japokuwa si jambo la mwisho, najua yapo mambo mengi ambayo wanadamu tukiwa wagonjwa huwa tunayawaza sana, lakini leo nimekuletea hili liwe kama la mwisho. Ni hofu ya kifo na thamani ya maisha. Ugonjwa mkali unaweza kupelekea mbali zaidi kufikiria kuhusu kifo. Hili linaweza kuogopesha, lakini pia linakufanya uone maisha kwa jicho jipya. Unaamua kuishi kwa makini zaidi, kwa shukrani na furaha. Kwa ujumla, ugonjwa wowote ule, uwe mdogo au mkubwa, ni mwalimu. Hutufundisha thamani ya afya, upendo na maisha. Hutuonesha kuwa muda wetu ni wa thamani. Je, wewe unajifunza nini kila unapougua? Je, unachukua hatua gani kuboresha maisha yako baada ya kupona? Asante kwa kusikiliza podcast hii. Jina langu mimi naitwa Joakim, mimi ni mwandishi na rafiki yako kwenye mitandao ya kijamii. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia na kusikiliza podcast zetu au kupitia kwenye channel yetu ya YouTube kwa ujumla, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza alama kengele ili pale tutakapokuwa tunapakia video zetu mpya usio mwisho kupata hizo updates. Stay connected with us and God bless you.